Mtu yoyote ukiwa kwenye wadhifa fulani na wewe ukiwa ni mtu fulani, utaonekana unawabeba watu fulani. Kwa hiyo watu hawataki vitu vya kuwaumiza akili, wanataka vitu simple vya ku simplify maisha, yani maisha yawe marahisi, yani usiumie sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tumeonekana kutokuwa upande wa aina yoyote Adamu. Wewe ni mmoja kati ya mtangazaji ambao nafikiri unapendwa na kila msanii.
Nashukuru.
According to wewe ulivyojiweka, hatujawahi kuwa upande wote. Tumekuwa tukiwasupport watu ambao wanafanya vizuri. Hawisi Adamu, kuna baadhi ya media yule jamaa vipi yule?
Hiyo ishatokea sana, na nachomshukuru Mungu ni kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanatafuta solution ya matatizo ambayo yanatokea. Kuna kipindi ilikuwa kwamba we ni mtangazaji wa radio fulani, huwezi sikika radio fulani,
Wala huwezi fanya interview na
interview radio fulani, wakati hao wenye maredio wenyewe wao ni wa marafiki, unajua wao wanapiga stori zao, mnanuniana nyinyi ma presenter tu huku, come on. Nikaona hii sio kweli. Na kwenye media pia kuna watu wana talent zao zingine. Watu ni presenter lakini anaweza kurap, anaweza kuimba, anaweza ku DJ, anaweza nini. Kwa hiyo nikakusanya wale all media ambao wanafanya game ya music, nikaweka kwenye beat moja, tukafanya ile Mchizi Wangu remix. Ni Mchizi Wangu remix, ile ilikuwa ni watu wana rap. Ilikuwa ni Wapolo remix, nikaweka ma presenters wote pale, ngoma ika vibe na watu wakapenda. Kwa hiyo mpaka kwenye media zingine zikawa zinaenda top 20, top ngapi, top ngapi. Kwa hiyo nikaanza kuvunja ile ya kwamba mtu wa media hii asikiki hapa, mtu wa media ile asikiki pale. Kwa hiyo wasanii wengine ambao ni ma presenters sasa hivi wako huru, wameshatoa mangoma tunayasikia yanaenda hewani. Kwa hiyo zile zimeshaisha kwamba msanii huyu hawezi kulia pale. So leo Frida Amani unamsikia hapa, unamsikia pale, Abdalla Ambua unamsikia hapa, unamfanya mpaka interview, you know what I mean? Lakini wao walikuwa hawezi kukupa hata kukufikiria. Kwa hiyo ku cut that, mfano inabidi ianzie pale nyumbani. Kwa hiyo wao ma presenter wote ambao wanafanya muziki, sisi tunawahoji tu, nyimbo zao tunacheza, tunaingiza kwenye chat kuonyesha kwamba mbona hamna noma, you guys mnasubiri nini? Maisha ni kuenjoy, msiwe serious sana. Yeah.
leo kitu kimoja ambacho kimetukutanisha hapa ni kuhusiana na the new album. Of course nafikiri itakuwa ni bonge moja album nzuri ambayo itatufikia sisi kama audience wako na mashabiki zako.
Ndio.
Album inaitwa Senkondo. Why Senkondo?
Senkondo ni jina la Kiafrika ambalo limesimama katikati ya majina yangu. Mimi naitwa Adam Abdul Kirimia, sijui kitu gani, kitu gani, kitu gani, majina ya Kiafrika hapo katikati, afu kuna Senkondo, afu kuna nini nini nini, ndio mwisho Mchomvu, au sio? Kwa hiyo nikaona my album is done, niite jina gani? The only one king in town ya. Ni kingi nikaona mambo haya, acha tu niweke Uafrika, niweke unyumbani, niweke jina langu kabisa, maana hakuna sehemu nyingine naweza kulitumia jina hilo, yanajulikana majina matatu tu, Adam A Mchomvu.
Ya Kingi.
Kwa hiyo nikachukua la katikati na nikaliweka pale, nikamuuliza mzee wangu katika majina yote nini hapa lina maana gani? Akasema hii maana yake ni Seng, hiyo ni ona, Nkondo ni vita, maana yake ni ona vita, which means ni mpambanaji. Kwa hiyo albamu yangu kwa kifupi inaitwa Mpambanaji aka Senkondo in African name, chini ya mlima Kilimanjaro pale ndo jina hilo limetoka.
Kwa haraka haraka albamu yetu ina kama ngoma ngapi?
Nimefanya project za on 16th, on 16th, on 16th toka mwaka 2019 mpaka leo 2021. Nilitaka niweke ngoma 16 kusisitiza ile on 16th. Nitaweka 16 ambazo hazijawahi kutoka hata moja. Then nitaangalia katika zile ambazo zishatoka niweke bonus ngapi kwenye the album. Yeah.
Kuna baadhi ya nyimbo ambazo Adam tushawahi kuzisikia back in the days, zitakuwepo tena kwenye album?
Ndicho ambacho ni sio za back in the days hiyo za kina Johnny Johnny bwana shamba, hapana. Kuna ngoma fulani zina touch fulani kama ile Shemeji ya Rosary, people like it, nitaitupia pale. Kuna track inaitwa Evelina, niko na Q Chief, nitaitupia pale. Kuna track inaitwa niko na Carola Kinasha, pia people like her, nitaitupia pale. Niko na upcoming Msanii mmoja mzuri sana anaitwa Van Star, bonge moja ya ngoma, content yake ya ndani ni nzuri sana, nitaitupia pia pale na ngoma zingine ambazo hamjawahi kuzisikia.
Kwenye jina la Senkondo kuna sehemu umesema kuna sehemu inamaanisha vita. Bana, we ready kupambana na vita ambayo inaendelea hivi kwenye game ya hip hop.
Hivyo unajua maisha yenyewe kila siku hapa tuko mapambanoni, hapa yenyewe tunapambania kombe. Yaani kuwapata nyinyi waandishi wa habari yenyewe hapa kuna mtu mwingine anawahitaji mahali pengine, yani anawataka, unajua. Kwa hiyo mpaka nyinyi ni muimpress kuja hapa, kuna kavita fulani yako, niende huko niende kule, unashawishika wapi hapo? Ngoja niende hapa, au sio? Kuna ambao ameshawishika kule. Kwa hiyo hivyo vita hivyo. Mimi natoa albamu hapa, kuna ambaye naye anatoa, naye anataka yule anunue. Kwa hivyo ni vitu napigania hapo. Kwa hiyo tuko vitani. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana, ndio maana the album ni ya wapambanaji, Senkondo.
Sawa. Always ukiwa on mic, sawa, na baadhi ya source ukiwa nao, baadhi some of artists namaanisha, kumekuwa na wimbi Adam la the Bongo Flava, hip hop Bongo Flava, kumekuwa kama na watu hawasapotiani hivi, watu wanasapotiana kishikaji, na hiyo imekuwa ikikuta sana wewe Adam na baadhi ya watangazaji kutoka Clouds. Bwana, wale washikaji wana support sana wana kutoka Arusha na nini. Sisi wana ambao tunatoka Mwanza Mwanza na nini, kwa wale washikaji si waga hatufuagi dafu. Ni vitu ambavyo kila siku mmekuwa mkijaribu kuviweka clear.
Nakutana nazo.
Unatoa albamu yako, auhisi baadhi ya watu wanasema hamwasupport wasanii, wanaosema hamwasupport, hawatokei mkoa mnatokea nyinyi. Unahisi kweli kuna support ambayo tutaipata kutoka kwao?
Sijui ni support gani ambao nategemea labda au ambao wanasema tunawapa backup sana. Ukweli ni kwamba hatuwapi backup sana. Yaani ni jinsi tu imetokea. Hata sema itaweza kuleta ma controversy. Lakini mtu yoyote ukiwa kwenye wadhifa fulani na wewe ukiwa ni mtu fulani utaonekana unawabeba watu fulani. Sababu hiyo ni kitu watu wamejiwekea. Kama ambavyo nimekuwa presenter pale, natoka Arusha. Wakati mimi nakuja kwenye game nilikuwa naona kabisa hawa nako tunako mbona wana uwezo sana hapa kwa kule ambapo natokea. Hawa River King kama wana uwezo lakini hawana chance ile. Sababu sijui kuhusiana na Mwanza labda msanii gani ana vibe gani kwa kule. Unajua, kwa hiyo una represent where you from. Kwa pale ninaona end to end wanafaa. Na ni kweli wamefaa. So wanafanya, wamedeliver vitu fulani. Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti Mwanza Rock City Fidi sio mshikaji wangu. Fidi mimi ni mwanangu kuliko hata Joh Makini ambaye ni my own boy. Kwa hiyo haimaanishi unambeba nani kwa sababu ya nini. Zaidi ni ile talent ambayo unayo unaideliver vipi. Only that, si kwa ajili ya kubebana sababu ya ukabila au nini, hiyo sio kweli.
Hivi brother, you are a legend. Umeshafanya vitu vingi sana na some of our audience akili zao na nini, mentality zao na vitu ambavyo wanapenda somehow utakuwa unavijua. Hivi unahisi kwa nini audience nyingi ya watu wa Tanzania wanaotusikiliza, wanakusikiliza sana kupitia Clouds na nini, kwa nini unahisi wanapenda vitu negative na sio positive?
Sababu maisha yako serious. Kama nishakupa mfano mwanzo. Kwa hiyo watu hawataki vitu vya kuwaumiza akili, wanataka vitu simple vya ku simplify maisha, yani maisha yawe marahisi, yani usiumie sana. Ndio maana hata game ya hip hop yani inaonekana kama hii bana hii, maana inakufikirisha na kuumiza, yani unaweza kuta ni kweli umekosea afu hutaki kuambiwa umekosea, yani inabidi usifiwe tu. Kwa hiyo ndio maana kama wanaikwepa kwepa, unaenda kwenye mapenzi unalambwa lambwa nini, unadanganya danganya, unaona maisha ndio haya hapa nini. Umeona bana, ndio inakuwa hivyo. Lakini ukikeep it real pale ni chungu, lakini inauma, inabidi tu uvumilie sababu it's the reality right there. That's the answer. Swali lilikuwa nini?
Swali lilikuwa ni kwa nini audience wenu negative na sio positive?
Wanapenda vitu negative na si positive.
Kwa mfano hapa, kwa mfano ni review Adamu alivyompiga mtu mtama ilikuwa viral, lakini inawezekana leo Senkondo ikaacha kuwa viral.
Umbea naelewa. Isiyo issue. Ni kweli. Si ndio hiyo watu wanapenda vitu za design hizo, yani vitu ambazo zina blow mind, sio kitu ambacho itamfikirisha, inafanya tu kwamba yuko kuta tumejipanga. Kwa hiyo umejipanga albamu yako kwamba yani kwamba ndio unajitambua sana au sio? Hizo hawataki, wanataka ile kitu bora pap na makiki kiki nini, yani kitu ambacho itamvuruga akili, basi itakuwaje, sasa itakuwaje? Na nini atasemaje? Sasa umeona hizo ndio watu wanataka, ndo ubongo tena, ndo mambo yetu Waswahili, lakini Tubadilike, tubadilishe mentality, twende positive, tupende kusoma vitabu, tuandike, tuache kumbukumbu. Unajua yani kuna vitu vingi vya kufanya maisha yakawa marahisi zaidi kuliko kubobea kwenye umbea, unafiki, majungu na vitu kama vile. Ndio.
Tumeonekana kutokuwa upande wa aina yoyote, Adamu. Wewe ni mmoja kati ya mtangazaji ambao nafikiri unapendwa na kila msanii.
Nashukuru.
According to wewe ulivyojiweka, hatujawahi kuwa upande wote, tumekuwa tukiwasupport watu ambao wanafanya vizuri. Hawisi Adamu, kuna baadhi ya media "Yule jamaa vipi yule?"
Hiyo ishatokea sana, na nachomshukuru Mungu ni kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanatafuta solution ya matatizo ambayo yanatokea. Kuna kipindi ilikuwa kwamba we ni mtangazaji wa redio fulani, huwezi sikika redio fulani,
Wala huwezi fanya interview na
interview redio fulani, wakati hao wenye maredio wenyewe wao ni wa marafiki, unajua wao wanapiga stori zao, mnanuniana nyinyi mapresenter tu huku, come on. Nikaona hii sio kweli. Na kwenye media pia kuna watu wana talent zao zingine. Watu ni presenter lakini anaweza kurap, anaweza kuimba, anaweza ku DJ, anaweza nini. Kwa hiyo nikakusanya wale all media ambao wanafanya game ya music, nikaweka kwenye beat moja, tukafanya ile Mchizi Wangu remix. Ni Mchizi Wangu remix, ile ilikuwa ni watu wana rap. Ilikuwa ni Wapolo remix, nikaweka ma presenters wote pale, ngoma ika vibe na watu wakapenda. Kwa hiyo mpaka kwenye media zingine zikawa zinaenda top 20, top ngapi, top ngapi. Kwa hiyo nikaanza kuvunja ile ya kwamba mtu wa media hii asikiki hapa, mtu wa media ile asikiki pale. Kwa hiyo wasanii wengine ambao ni ma presenters sasa hivi wako huru, wameshatoa mangoma tunayasikia yanaenda hewani. Kwa hiyo zile zimeshaisha kwamba msanii huyu hawezi kulia pale. So leo Frida Amani unamsikia hapa, unamsikia pale, Abdalla Ambua unamsikia hapa, unamfanya mpaka interview, you know what I mean? Lakini wao walikuwa hawezi kukupa hata kukufikiria. Kwa hiyo ku cut that, mfano inabidi ianzie pale nyumbani. Kwa hiyo wao ma presenter wote ambao wanafanya muziki, sisi tunawahoji tu, nyimbo zao tunacheza, tunaingiza kwenye chat kuonyesha kwamba mbona hamna noma, you guys mnasubiri nini? Maisha ni kuenjoy, msiwe serious sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.